Ni zaidi ya miaka 130 tangu Ukristo kuwasili humu nchini, wakati wamishonari walipowasili katika pwani ya Kenya. Baadhi ya tabia na mitindo ambayo Mwafrika alijishughulisha nayo ilionekana kwenda kinyume na Ukristo ni pamoja na ibada za asili, ambapo Waafrika wengi waliabudu miungu tofauti ikiwepo miungu ya mvua, jua na mavuno. Waliohusika walitoa kafara ya wanyama walio hai, ikiaminika kuna jamii zingine zilizotoa binadamu kafara kwa miungu walioaminia. Hapa nchini Kenya kunazo jamii zinazoshikilia utamaduni wa ibada za aina hii, kutoa aina tofauti za sadaka kwa miungu tofauti.
Wanaume ndio wanaoongoza matambiko katika madhehebu kwa kuchinja wanyama waliotolewa sadaka na kuchoma.
Jamii za Mijikenda kutoka pwani ya Kenya wana misitu yao ya kaya ambako kunaaminika kuwa mahali patakatifu wanakofanyia matambiko na maombi ya kiasili. Jamii za Wakalenjin pia wameshikilia utamaduni huu. Maeneo mengine ya Ukambani yana masalio ya madhehebu ya kiasili ambako ibada hufanyika kisiri hadi sasa. Maeneo haya yaliyowekwa siri yanaaminika kuwa takatifu na sio kila mtu anaruhusiwa mle.
Kuna haja ya jamii kushikilia tamaduni zingine kwa sababu hapo ndiyo imani yao ilikuwa. Wakati madhabahu ya asili yalianza kuharibiwa ndio shida nyingi zilianza ikiwa magonjwa mengi yasiyoeleweka.
Ukristo na maendeleo ya jamii yamefanya vigumu kuhifadhi maeneo haya. Japo kuna wale wanaoshikilia imani hii ya asili wasikubali kuathirika na njia za mkoloni. Damaris Kitavi, Undugu na Jamii.